Asante. Mimi naitwa Bwana Hagai Matthew Zakaria, ni kaimu mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hapa tulipo ni machinjio mpya ya halmashauri ya manispaa ya Singida. Manispaa hii machinjio hii imetengenezwa baada ya kuwa na changamoto ya machinjio ya zamani kuwa sasa imesogelewa zaidi na makazi ya watu. Tukalazimika sasa kuitoa ili isiwe kero kwa wananchi wa manispaa ya Singida. Na ujenzi wa machinjio hii imeanza kwa mwaka wa fedha 22/23 ambapo halmashauri kwa kutumia fedha za ndani ilitenga shilingi milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa machinjio hii, specifically kwa ajili ya kutoa huduma ya kuchinja mifugo yetu hususan ng'ombe, mbuzi na kondoo. Mpaka sasa, mpaka hapa ilipofikia, tumekwisha tumia jumla ya shilingi milioni 118 mpaka hapa ilipofikia sasa. Na katika mwaka wa fedha mwaka 23/24 halmashauri pia imetenga jumla ya shilingi milioni 75 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara ya kuingia, kwa sababu huduma hii inahitaji baada ya kuchinjwa mifugo isafirishwe kwenda kwenye mabucha na processes zingine. Lakini pia imetenga shilingi milioni 25 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata huduma ya maji na umeme. Lakini pia tumefanya mawasiliano na mamlaka ya bonde maji Singida ili tuweze kupata kisima kwa ajili ya huduma ya maji, kwa sababu facility yenyewe inahitaji maji kwa wingi kwa sababu ya usafi wenyewe wa huduma yenyewe. Asante.
Sawa,
Machinjio ya zamani ina mifugo takriban 45 mpaka 50 inachinjwa kwa siku, lakini kwa machinjio hii ni kubwa, ina uwezo wa kuchinja zaidi ya mifugo 120 kwa wakati mmoja pasipo shida yoyote.
Neno lako lolote la kumaliza?
Kikubwa ni kwamba baada ya kuleta huduma hii mahali hapa, tunajua kwamba itakuwa na faida kubwa kwa wananchi wanaozunguka, hasa kwa sababu tutakuwa na byproducts zinazotokana na mifugo kama damu ambazo zinaweza zikachakatwa kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo, lakini pia kuwahamasisha wananchi walio karibu kujipanga tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano na kutumia faida ya mradi huu kujiongezea kipato kwa kushiriki kwa njia moja ama nyingine, kama kufanya biashara ama kujenga facility kama nyumba za kulala wageni pembezoni kuzunguka, kwa sababu eneo hili litakuwa na watu wengi wanaokuja kuja kufanya shughuli hii, kuleta mifugo, na wengine watalazimika kulala katika eneo letu hili.
Sawa, shukrani.
Asante sana.